Na mtazamaji wa Thamarat TV, bado tupo katika hoteli ya Lamada au katika ukumbi wa hoteli ya Lamada jijini Dar es Salaam. Kikubwa tupo katika Mazaug Lunch Party. Ni party ambayo kwa tukisubiri kwa muda mrefu, lakini matukio kadhaa wa kadhaa ambayo tayari umeyaona na kuna watu ambao wamefika katika eneo hili. Nasema kuna mastaa ambao pia wamefika, lakini maproducer na mashabiki mbalimbali ambao wamefika. Mbele yangu au pembeni yangu hapa ninaye producer Minyo, miongoni mwa maproducer maarufu sana nchini Tanzania, lakini pia ukizungumza katika industry ya kaswida amefanya kazi kubwa sana katika kuproduce kaswida mbalimbali kutoka au kaswida za mastaa kubwa. Mwinyi, salamu alaykum.
Salamu.
Safi, vipi?
Safi, nipe habari.
Leo unaizungumziaje Mazaug Lunch Party kutokea ilipoanza mpaka kufikia sasa hivi?
Mi nafikiri inakwenda vizuri, imependeza kiukweli. Sikutegemea kama inaweza kufikia ikapendeza kiasi hiki, ila kiukweli iko vizuri na ni mfano wa kuigwa, ni mfano wa kuigwa.
Ulipopata taarifa kuwa kuna Mazaug Lunch Party, nini ambacho kilikuja kwenye akili yako mwanzo kabisa?
Nafikiri kilichokuja ndicho nachokiona. Yani hicho unachokiona hapo na mimi ndo nilivyohisi pia itakuwa hivyo. Na mambo yanaenda vizuri, wamejitahidi, alhamdulillah. Na kama nilivyosema mwanzo, yeye ni mfano wa kuigwa kwa sababu ni majambo ambayo yetu sote, na ni mfano nilivyosikiliza hapo darasa lilikuwa zuri sana.
Wewe ni mmoja miongoni mwa wengi ambao wanaisukuma tasnia hii ya kaswida, ukiwa katika position yako ya kuweza kutengeneza kazi mbalimbali, nini ambacho unakiona mbeleni katika matamasha haya na matamasha mengine kadha wa kadha ambayo yanaendelea? Taswira ya soko, lakini taswira ya tasnia ya kaswida unaionaje miaka mitano mbeleni?
Mimi naionelea mbali na si miaka mitano, nafikiri baada ya miaka miwili mitatu hapa mambo yatakuwa mazuri kwa sababu tulianza na matamasha yalikuwa yako serious, sasa yanazidi kuwa na userious. Kimfano tulianza kwenye viwanja, sasa hivi watu wanafanya matamasha katika maukumbi kama hivi, unaona mambo yanaenda vizuri tu, yanapendeza.
Mwaka 2019, ushauri wako kwa wasanii ukiwa wewe kama producer ambaye unatengeneza kazi mbalimbali ni upi hasa?
Wajitahidi kutoa kazi nzuri na wapendane, kwa sababu watapopendana ndipo watapokuwa na ushirikiano mkubwa kufanya kazi zilizo bora, na wasisite kuonyeshana vitu ambavyo wanafanya. Kimfano bwana mimi na sasa hapo labda washirikiane kupeana kazi. Kimfano mtu anataka kurekodi kazi yake, bwana na jambo langu hili hapa hili, lisikilize, na isiwe kwa kinafiki eti bwana jambo liko vizuri. Iwe tu kwa moyo, bwana jambo hili ukifanya hichi ukifanya hiki itakuwa vizuri. Ndivyo watu wanavyoshirikiana na kuisogeza tasnia ya kaswida iweze kufika mbali zaidi.
Basi mimi ni kushukuru sana na kutakie pia furaha njema katika Mazaug Lunch Party.
Shukrani.
Kwa kuwa hamna bana.
Aulika hivi.
Na mtazamaji, pembeni yangu hapa ninaye mmoja wa mastaa wa kaswida nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Ahmad Shauki au ukimwita mfalme wa Khalij unakuwa pia umeiweka kwa uzuri kabisa. Mfalme wa Khalij, vipi bwana?
Safi.
Mambo yanakwendaje?
Alhamdulillah tu.
Na kuona kwa mara nyingine tena katika viwanja vya Lamada Hotel, kwa sababu mara ya mwisho ulikuwepo katika tamasha lile la kuzindua album ya Munta.
Kwenda jela.
Ulikuwepo katika kuzindua ile albamu ya Munta mara ya mwisho kabisa. Sasa hivi tunakuona tena katika viunga hivi, nini ambacho kimekuleta?
Kilichonileta ni umoja, sababu mambo yote ni mambo yetu, na watu ambao wamefanya hizo kazi au uzinduzi au hizo show, tuseme ni familia moja na mimi.
Taarifa hii uliipataje na uliipokeaje ulivyoipata?
Hii nilipata kupitia kwa wenyewe Mazauji, nikizungumzia kwa kiongozi wao Fadhili Kheri Masanza, ni mtu wangu wa karibu zaidi. Sema naweza kusema mtu wangu wa karibu ni family. Ukiacha urafiki, ukiacha mambo ya kaswida, Tumefanya mambo mengi na tunashauriana mengi katika maisha. Kuona lilivyotokea hili, nilipata taarifa kwa haraka tangu linaanza kuundwa, na mimi nikatoa ushauri 1 2 3 ifanyike hivi hivi mpaka hapa ilipofikia. Kwa hiyo nipo katika jambo langu tu sasa.
Kutokana na hili, unaionaje tasnia ya kaswida?
Tasnia ya kaswida kwa kweli ukiangalia kwa jicho la undani kabisa inazidi kwenda mbele. Inazidi kwenda mbele kwa sababu tunapiga hatua katika namna moja au nyingine.
Unahisi kulifanya kama Mazauji ndo wakawa na perform, wakawa wamelichukua wao kwa wao, ndio kumelifanya tamasha hili liwe zuri, au nini ambacho unaona tamasha au kitu ambacho kimefanya tamasha likawa zuri zaidi?
Uzuri wa tamasha ni mpangilio kwanza. Kwanza unaandaa tamasha liwe katika sura gani, unataka kitu gani, sababu isiwe inazoeleka kila tamasha lazima seme wasanii wote lazima tuimbe. Kusudio sio hilo, kusudio kupeleka tasnia mbele. Kwa hiyo jinsi nia yao au seme malengo yao ya kuandaa hili tamasha ndivyo ratiba inavyokwenda.
Unatamani ungepata nafasi ya kuperform?
Hata kama sijaimba na mimi najihisi nimeimba kwa sababu wao ndio kama mimi.
Mimi nikushukuru sana. Tutazungumza na wewe tena tukipata nafasi baada ya tamasha kukamilika.
Shukrani.
Muda kidogo tume nani? Bashrafu Josaba. Na mtazamaji, ninaye Adramakishi, mmiliki lakini pia mkurugenzi wa Kish Classic. Tutaweza kuzungumza naye pia machache kuweza kufahamu ambacho kimemsukuma mpaka kufikia hapa, lakini tamasha nalionaje na mambo mengi mazuri. Adramakishi, salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Vipi?
Imekuwa siku nyingi sana bado umeonekana kimya, vitu vingi hujavifanya. Nini hasa kinakuweka kimya?
Sharifu, ukimya una maana. Na akizungumzia ukimya una maana, unajua kila kitu kinaenda kwa utaratibu na muda wake. Ina maana muda wake unapokuwa unafika, sawa, tunafanya jambo fulani. Muda huu tunafanya jambo hili, muda huu tunafanya jambo hili. Ila kuna vitu vingi sana ambavyo tutafanya vizuri na kwenda kwa muda.
Wewe ni mmiliki lakini ni mkurugenzi pia wa Kish Classic. Ukiwa kama una manage watu na leo hii umekuja katika tamasha au hafla hii ambayo pia ni ya kundi la Mazauji, mwaliko wenu ulikuwaje?
Mwaliko wetu sisi, nashukuru Mungu kutokana na jinsi sisi tulivyo na brandi na pia katika Uislamu na kama sisi tasnia ya Uislamu na kaswida pia, mwaliko wetu sisi hapa tumekuja kama miongoni mwa watu ambao tumekuwa mchango wa jambo hili Mazao. Yani nikizungumzia hapo nazungumzia kama sponsors, sawa. Pia tumekuja kama marafiki, sawa, karibu, pia ni wasanii wetu wenzetu wa tasnia hii. Kwa hiyo tumekuja kwa vitu hivyo.
Umejifunza nini kutokana na Mazaug Lunch Party?
Vitu ni vingi. Pia ni vizuri kwa sababu ninapokuwa na nipo katika sehemu kama hii na mambo kama haya na hivyo kuhudhuria na kuona, basi najikuta najifunza vitu vingi sana vizuri. Kwanza katika nimepata kusikiliza ujasiriamali, jinsi ambavyo tunawezekana kuendesha kutokana na biashara. Pia kama kampuni pia ni biashara, kwa hiyo kuna jinsi gani ambavyo tunawezekana tukatengeneza biashara nzuri. Pia nimeweza kuangalia wasanii wenzangu ambao wameperform, ni kitu gani ambacho wanatakiwa wafanye ama kitu gani ambacho mimi nataka nijifunze kutoka kwao, vitu vingi vingi.
Kish Classic tutarajie nini ndani ya mwaka huu?
Hapa kutokana na jambo hili hapa, sawa, tutarajie vitu vizuri na hisi mwezi huu, sawa, mwezi huu tutawatangazia kitu gani ambacho kipo ambacho kitakuwa ni mshtuko, yani ni surprise pia.
Basi nikushukuru sana na tutazungumza na wewe baada ya tamasha kukamilika, lakini pia tutakutafuta kwa muda mzuri kuweza kuzungumza na wewe.